Wanazengo, mambo vipi? Hebu tuwashe kidogo, washa moto, washa moto, washa moto. Sasa wanazengo, kulikuwa kuna request nyingi sana kuhusiana na hii Toyota Vigo, ndugu yangu, si unaelewa? Sasa wanazengo, mi naomba niende straight kwenye point. Kwanza hii Vigo unaambiwa ni generation ya saba ya Toyota Hilux, si unanielewa vizuri, kwa sababu Toyota Hilux ilianzishwa mnamo mwaka 1968 huko back in the days. Kufika generation ya saba ndio ikatoka hii Vigo, si unanielewa vizuri. Na Vigo ndugu yangu inatengenezwa kutokea Thailand. Haimaanishi kwamba wanaotengeneza ni wa Thailand, ila hii ni Toyota Motors Thailand, si unanielewa vizuri. Yani hii ni kama vile kitovu cha kutengenezea hii generation ya saba ya Vigo, si unanielewa vizuri na Vigo inafahamika miongoni mwa gari special za Toyota zenye nguvu zinazoaminika ni Toyota Vigo ndugu yangu, na hii Vigo sehemu nyingine wameipa aka wanaita unbreakable, si unanielewa vizuri na Vigo ndugu yangu Mwanazengo, unaambiwa ilibarikiwa injini ya aina tofauti tofauti, diesel na petroli ndugu yangu, si unanielewa? Na hizi Vigo ndugu yangu zilitoka na engine tofauti tofauti za diesel na petroli, si unanielewa vizuri. Kwenye diesel alitoa option mbili na kwenye diesel alitoa option tofauti tofauti, na kwenye petroli pia alitoa option tofauti tofauti. Hapa kwenye diesel alitoa engine ya 2.5 na 3.0. Hii 2.5 ilikuwa ni 2KD ndugu yangu FTV, si unanielewa vizuri na hii ya 3.0 ilikuwa 1KD FTV ndugu yangu. Na kuishia hapo, hii ya diesel ya 2.5 lita ambayo ni 2KD, unaambiwa hii imebarikiwa vitu kadha wa kadha ikiwemo turbocharger, direct injection. Na ukija upande wa petroli ndugu yangu Mwanazengo, huku pia akatoa engine za option tofauti tofauti, lakini huku kwenye petroli pia akatoa engine tofauti tofauti ndugu yangu, akatoa hii 2.7 1TR FE, si unaelewa vizuri, lakini pia akatoa na 4.0 2GR FE. Na unaambiwa katika hizi injini zake, mfano hii ya diesel ya 2.5, hii kitaalam unaambiwa ni ndo engine ambayo inasifika kwa kuwa na ulaji mzuri wa mafuta. Hii diesel ya 2.5 ndugu yangu lita, si unaelewa vizuri, 2KD hiyo, yani inasifika kwa ulaji mzuri wa mafuta, lakini pia kumbuka imebarikiwa turbocharger ya engine, lakini pia ina direct injection, lakini pia ina intercooler, si unanielewa vizuri? Na ndio maana wenyewe Toyota kwa kwambia miongoni mwa gari zao maalum, basi Toyota Vigo ilikuwa mojawapo, si unanielewa vizuri. Na hii 2.5 unaambiwa kitaalam ina uwezo wa kuzalisha horsepower 102 mpaka 120 ikisaidiwa na mzunguko wa 325 ndugu yangu, sio unanipata hiyo one hiyo ni 2.5 hiyo diesel, lakini tukija kwenye hii 3.5 diesel ndugu yangu Mwanazengo, unaambiwa hii performance yake kidogo ni ya juu zaidi ya ile 2.5, si unanielewa? Na ndio maana hata horsepower zinazozaliwa kwenye hii ya 3.0 diesel ni horsepower 170 pamoja na mzunguko wa 343 ndugu yangu, si unanipata? Ukija kwenye petroli sasa, ndugu yangu Mwanazengo, tunakutana sasa na hii ya 2.7 lita ambayo ni 1TR ndugu yangu, si unanielewa vizuri? Huu sasa ni upande wa petroli na injini yake nyingine huku kwenye upande wa petroli ndio hii nilokuambia ni 4.0 2GR hii. Watu wa Crown wananielewa nikisema 2GR 4.0 hiyo, si unanielewa vizuri? Ilikuwa inapatikana pia katika Toyota Vigo. Na Toyota Vigo naambiwaje jinsi ilivyotengenezwa? Ilitengenezwa kwa option au kwa matakwa yote ya mtumiaji, yani kwamba unaweza kuitumia kama gari tu ya kawaida personal, au unaweza ukaitumia kama gari ya biashara kwa jinsi ambavyo ilivyotengenezwa, kwa sababu ni luxury, si unaelewa vizuri, lakini ni gari ngumu. Na hii gari kwenye off road Toyota Vigo ndo mahala pake, kwa kutokana na suspension zake ilizopewa huko chini, imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuweza kuhimili mikiki mikiki ya huko, na ndio maana hizi gari kitovu chake kipo Thailand, si unanielewa vizuri? Yani Thailand ukienda hizi Toyota Vigo unazikuta nyingi sana, kwa sababu ndo kitovu chake cha kuzalishwa kipo pale Thailand, na ilianza kuzalishwa pale Thailand Pale tu Toyota walivyofanya shifting ya uzalishaji kuhamia kule mwaka 2005 mpaka mwaka 2015, ndugu yangu. Si unanipata vizuri? Eh, Toyota Vigo hiyo. Lakini hakuishia hapo ndugu yangu. Si unanielewa? Akaendelea kwenye hii engine yake sasa ya 4.0 huku sasa ndugu yangu, hii 4.0 ya petroli ili ni V6. Zile zote zile tulizozipita mwanzo ni 4 cylinder. Ila ili sasa ni V6 ili ndugu yangu. Hapa sasa kwenye hii 2GR sasa. Hapa sasa ndo unapata more performance, si unaelewa, more power. Eh, 2GR hilo 4.0 petroli hiyo. Ah, na kingine ndugu yangu Mwanazengo, kuna mwanazengo mmoja aliuliza kuhusiana na hii kuwa na usawa na Fortuner. Toyota Vigo na Fortuner wanatumia injini moja ndugu yangu, na injini ambazo wanazitumia ni zile za diesel, ndo wana share. Kuna ile 2.5 lita na hii 3.0 lita. Hizo injini zinaingiliana na injini za Fortuner. Si unanipata ndugu yangu Mwanazengo? Eh, kwa hiyo sio ukakutana na Fortuner ukajua labda ni gari tofauti. Yaani Fortuner ni Hilux iliyochangamka ndugu yangu. Kwa hiyo Mwanazengo yule ambaye alikuwa anataka kujua kuhusiana na Vigo, nadhani sasa utakuwa umepata unachokitaka. Vigo na Fortuner ni gari moja, inatumia injini moja zile za diesel ya 2.5 na 3.0. Sasa kama wewe hutaki Mwanazengo, kama wewe unisikii, kama wewe uelewi, endelea. Unaambiwa Toyota Vigo ndo gari ngumu pickup ya Hilux ambayo wenyewe wa Japani wanaielewa, na hizi gari zinaundwa kitovu chake kipo Thailand. Eh, wenyewe wanaita TMT, Toyota Motors Thailand. Si unanielewa vizuri Mwanazengo? Shauri yako, baki hapo.